Nimekuja nikuambie vitu almost vitatu ambavyo vitakufanya uone siku yako kuwa safi, njema na kuwa mtu mwenye nguvu katika siku yako nzima. Jambo la kwanza, zingatia kushukuru. Ukikutana na mtu mkazungumza, akufanyia jambo lolote, mwambie asante. Ukienda dukani ukanunua chochote, hata kama umenunua kalamu, umenunua ndizi, umenunua parachichi, umenunua kitunguu, umenunua kaptula, umenunua chochote ambacho unakwenda dukani kukinunua, no matter ni kidogo kiasi gani, hata kibiriti, mwambie aliyekuuzia asante. Sio yeye akushukuru wewe kwa sababu umeenda kumuungisha. Wewe mshukuru wewe kwa sababu amekupa huduma. Je, ungefika hapo usingekukuta hicho unachokitaka? Si ungeteseka, ungeenda mbali zaidi, au ungetafuta kwa gharama kubwa zaidi. Shukuru kwa kila jambo. Jambo la pili, zingatia katika kila jambo ambalo unalifanya. Elekeza ufahamu wako kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Mfano, mimi ninapozungumza hapa, ufahamu wangu nauelekeza kwako wewe unayenisikiliza, kwamba utakayoyasikia nisiwe nimekupotezea muda, nisiufanye muda wako ulioacha shughuli zako kuja kunisikiliza hapa ukawa hasara. Zingatia kwenye kila kitu ambacho unakifanya, elekeza ufahamu wako na akili yako kwenye kile. Ikiwa unatembea, zizingatie hatua unazozikanyaga. Kufanya hivyo hautajikwaa. Ukiwa unakata chochote, zingatia vile unavyokikata, hautajikata mkono. Kufanya hivyo itakusaidia kufanya kwa ubora, itakusaidia kuongeza umakini kwenye kile ambacho unakifanya. Pia ufahamu wako hautaguswa na mambo mengine mabaya. Kwa mfano, unatembea katika mji, unazingatia hatua zako, unazingatia barabara unayoiendea, unayopita. Hautachanganywa na watu waliovaa vibaya, hutachanganywa na mtu aliyetukana matusi pembeni yako, kwa sababu hautamsikia. Akili yako itakuwa imefocus unakokwenda, jinsi unavyotembea, unakwenda kufanya nini. Akili yako inakuwa imefocus kwenye hiko. Achana na mambo mengine, zingatia unachokifanya. Kuwa makini, tuliza ufahamu wako, tuliza akili yako. Jambo la tatu na la mwisho, jizungumzie maneno chanya. Sijione kuwa hufai, sijione kuwa mimi ni takataka, sipendwi, hakuna anayenifurahia, sio muhimu katika jamii, hakuna yeyote anayeniona mimi wa maana. Kumbuka, hivyo ulivyo ndio maana wako na uthamani wako. Kama uamini, angalia mtu mmoja aliyefariki juzi, siku mbili zilizopita, siku tatu zilizopita. Inawezekana ni kama alikuwa haonekani wa maana, lakini kundi la kubwa la watu walikwenda kumzika, na wapo ambao walikuwa wanalia. Walikuwa wanalia nini? Kwa sababu ya thamani ya yule mtu. Wewe ni wa thamani sana. Usijikatie tamaa kwa hali ulionayo. Usijikatie tamaa kwa namna yote ulionayo. Jione kuwa unaweza. Jione unaweza ukazalisha kitu. Jione unaweza kufaa. Usikate tamaa kwamba mimi siwezi. Mimi ni msichana, mimi ni mwanamke, mimi ni wa mwisho kwenye familia, mimi peke yangu ndo maskini katika ukoo, siwezi kufanya lolote. Hapana. Hivyo ulivyo unaweza, anzia hapo hapo, enenda kwa uwezo huo huo ulionao. Kuamini unaweza. Katika udhaifu wa chochote unachokifanya, ukafanya kazi ukapata 500, jione mwenye nguvu. Usijifananishe naye anayefanya kazi anapata 5,000, ile ni ya kwake. Siku hata siku, kadiri utavyozidi kupambana, utapokuwa ukijiona unaweza, hakika utaweza kuja kupata hata 10,000, ukamshinda hata yule aliyepata 5,000. Nikutakie wakati mwema.